Anaweza yote Yesu mwambie, atakushindania Yesu mwambie, mwambie yote. Twende sasa. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakupigania Yesu, mwambie, mwambie Bwana, twende, mwambie Bwana, Yesu mwambie, atakusikia Yesu mwambie, mwambie Bwana, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie. Makofi kwa Yesu. Piga, piga, ongeza kidogo kidogo, piga. Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, wa baraka, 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 wa baraka. Shangwe na vigelegele. Twende hivi pole pole. Ee Mungu wangu nitakuimbia, Ee Baba wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana Yesu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana, Pokea sifa. Pokea sifa mahali hapa. Tenda wema Yesu ndani ya mioyo zetu. Roho wa utulivu, tunapoenda kusikia neno lako Mfalme, want to welcome your Holy Spirit. Kaongee na sisi in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Second King chapter verse 17, number 25 to 37. Second King number 17, 25, 37. Kumjua Mungu anataka nini? Tunaweza kuandika topic kama hiyo, kumjua Mungu anataka nini. Kuna watu ambao wako katika salvation ama wameokoka, na wakati mwingine sisi tunataka Mungu ajue sisi tunataka nini kwake, lakini sisi hatutaki kujua Mungu anataka nini kwetu sisi. Amen. Nielewe vizuri sana. Wakati mwingine saa mingi tumemwambia Mungu yale ambayo tunataka Mungu atufanyie. Tumemwambia Mungu tunataka utubariki. Tumemwambia Mungu tunataka utufikishe kiwango ingine. Tumemwambia Mungu tunataka utupe afya njema kwa maisha yetu. Lakini hatujawahi jua naye Mungu anataka nini. Hatujawahi jua kwamba Mungu anataka sisi tufanye nini kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa many times people wanaomba sana kutaka vitu ambazo Mungu anataka wape, lakini hatujui Mungu, kujua Mungu anataka nini kwetu. Number one, Mungu anataka sisi kama watu ambao tumeokoka tukae na wokovu ambaye ni wa kuaminika. Bwana Yesu, tuwe watu wa kumwabudu katika roho na kweli, kumpendeza. Nilisema hivi ya kwamba ili upate baraka ambazo unaomba, mpaka naye ujue naye Mungu anataka nini. Sasa hii kitabu, mfalme mmoja ambaye alikuwa anatawala wakati huo, kuna watu aliwachukua akawapeleka Samaria, wakakaa kule. Watu hawa walipofika Samaria wakamsahau Mungu wa Israeli, wakaanza kuabudu miungu yao wenyewe. Habari inasema ya kwamba walipoanza kuabudu miungu yao wenyewe, na Mungu wa mbinguni akakasirika, maana watu wale waliopelekwa Samaria hawakukuwa wa huo mji wa Samaria. Acha nikwambie, lazima ujue maeneo. Ni vizuri sana kuwa na ufunuo wa kujua maeneo ambayo unakaa. Ni vizuri sana kujua ya kwamba Kithogoro iko na roho gani inatawala. Mimi kwa hii kanisa New Generation Hope Church, mpaka ujue style ya kumwabudu Mungu hapa, tunamwabudu Mungu aje, mpaka ujue hawa watu wanaombanga namna gani, mpaka ujue ya kwamba huyu mchungaji yeye huomba namna gani, mpaka ujue Mungu wa maeneo haya ni Mungu anakaa namna gani. Ndio 17 kuanzia ule mstari wa 25. 25 tunaenda kwa 25, tuisome kidogo, tutaruka kwa sababu siwezi kusoma mistari mingi, lakini it's about to obey, it's about to obey. Kama hutatii, kama hutakaa katika mwendo wa kutii, utapata hasara, utapata hasara. Najua wengi wako hapa katika macho ya rohoni, kuna wengi wamefungwa, milango zao zimefungwa, lakini kama utakuwa mtu wa kutii, mlango wako kufunguliwa ni rahisi sana. Mstari ule wa 25, Biblia inasema kwamba hivi basi lilitokea kwamba walipoanza kukaa humo hawakumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatuma simba miongoni mwao, nao wakawaua baadhi yao. Alafu watu walimwambia mfalme Ashuru, mataifa uliochukua na kuyaweka katika miji ya Samaria hayakujua hukumu Za Mungu wa nchi hiyo. Kwa hiyo Mungu huyo alituma simba ambaye aliwaua. Wacha tuanzie hapo. Amen. Biblia inasema walipoanza kukaa humo ama maeneo haya, kuna wengi walitoka ushago wakakuja kukaa Kidogoro, na wengine ambao walikuja huku hawakujua Kidogoro inakaa aje. Sasa wao majamaa wenye walitolewa pande ile ingine walipeleka Samaria. Samaria ni mji wa Israeli. Kwa sasa wakaanza kukaa, na Biblia inasema ambao kwa YouTube pia wanapata vizuri sana ya kwamba mpaka lazima uwe na ufunuo wa kujua maeneo ambayo unakaa. Sikiza vizuri sana. Wale ambao wanaoleka ama wameoleka, mpaka lazima ukuwe na ufunuo kujua ya kwamba mahali umeoleka kunakaa namna gani, kwa na bwana yako kunakaa namna gani. Sasa Biblia inasema ya kwamba usipokuwa na hiyo ufunuo utajipata ya kwamba unaanza kuabudu Mungu mwenye si wa hiyo area. Aliachilia simba, simba wakali. Amen. Aliachilia simba, na mstari ule wa 26 nasema hivi ya kwamba hata sio 26, 25b, Mwenyezi Mungu akatuma simba miongoni mwao, nao wakauawa baadhi yao. Alafu watu waliomwambia mfalme Ashuru, mataifa uliochukua na kuwaweka katika miji ya Samaria hawakujua hukumu za Mungu wa nchi hiyo. Kuna watu huchezea madhabahu, kuna watu huchezea na Mungu, kuna watu huwezi chezea. Sikia nikwambie, kuna mtu huwezi mtukana, hata kuna mtu huwezi msengenya. Sasa Biblia inasema kwamba walipokuja wakiwa wageni wakaingia Samaria wakakataa kitu juu ya kwamba hawakujua hukumu za Mungu wa Samaria. Ni mpaka ukiingia mahali ujue Mungu wa huko anaoperate namna gani, madhabahu ya huko inaoperate namna gani, hii maombi inafanywa namna gani. Sasa hii mambo itakusaidia sana. Bwana sasa ya Yesu tutakuwa tunaomba Mungu aliye mbinguni, kila simba ambaye wametumwa kwa maisha yetu, kwa huruma ya Mwenyezi Mungu, Mungu ataondoa hawa simba na atafungua milango zetu. Wale ambao wamefinyiliwa leo, simba watatoroka. Ile umaskini ambayo inakaa kama simba kwa maisha yako leo itaondolewa. Kukosa amani kwa ndoa yako itaondolewa. Sema Yesu. Ukienda kwamba Mungu hawezi kujibu. Kwa sababu ya kwamba Mungu akafungue milango iliyofungwa. Unajua milango ikifungwa hakuna kitu utapata. Amen. Tolewe na ukawe msafi na ukaanze kumtumikia Bwana ukiwa msafi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na bomoa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hawezi kaa huyo hapo maeneo hiyo ya Samaria. Samaria ni mahali ambapo watu walimjua Mungu alikaa. Wageni walipoingia walikuja na miungu yao, wakasahau kuabudu Mungu wa hukumu. Huyo Mungu Yesu, kama tutarekebika kwa maisha yetu, simba wabaya watatoka. Kama tarekebika, magonjwa itatoka, umaskini itaenda. Kila maisha kung'ang'ana itatoroka kwa maisha yetu. Mungu wako anataka nini ya wewe kumfanyia? Na ile Mungu anataka ni kwamba tuwe na msimamo wa kumwabudu yeye peke yake. Mungu wetu ako na wivu sana. Ambia mwenzako, Mungu wako ako na wivu. Bali unasikia hauna nguvu ya kuomba, saa hiyo ndio unafaa uamke na uombe. Hauna nguvu ya kusimama, ndio wakati Mungu hushuka ananipatia nguvu. Leo natamka kwa jina la Yesu, wale watu ambao wamekuja hapa na ndani ya mwili wako usikii ukiwa sawa, leo Mungu akupe nguvu, nguvu ya kushinda mapepo, nguvu ya kushinda majini. Mungu akupatie nguvu. Amen. Namba 13 sema kwamba turudi nyuma kidogo. Mwenyezi Mungu, hawa watu chapter 17 walikuwa wameanza kufanya vitu zao mapema. Yaani mtu ako kanisani lakini ako na hirizi. Amen.
Ako kanisani lakini ako na mpango ya kando, ameacha nyumbani. Amwambie wewe lala kidogo, mimi nakuombea, niko church. Maombi ifiki. Haifiki, tukituma kunguni zinakuja kwako. Hautakuwa kama dada yako, hautakuwa kama watu wa kwenu, wewe utakuwa tofauti. Mungu atakuweka kiwango kingine tu ya juu mpaka watu wataangalia washangae, hii itakuja namna gani? Itakuja wakati umeanza kukaa kwa Mungu na kuabudu Mungu wa ukweli. Na leo wale simba ambaye walikuwa wametumwa kuchukua pesa zako wataondoka. Unaona, mimi sikujua naweza fanya kazi, sikujua. Alafu watu walimwambia mfalme Ashuru, mataifa uliochukua na kuwaweka katika miji ya Samaria hawajui hukumu za Mungu wa nchi hiyo. Kwa hiyo Mungu huyo alituma simba ambao aliwaua. Halo, halo, wale watu waliokuja, sikia wewe uko kwa hii kanisa, ni lazima ujue Mungu wa huko. Amen. Na ujue Mungu wa Pastor Albert ni Mungu gani anamwabudu. Ndio sasa utasaidika. Lakini kama uko huku na wewe ni mtu wa kujificha ficha, na wewe ni mtu wa sirisiri, na wewe ni mtu wa kusengenya, na wewe ni mtu wa kupiga vita kanisa, sasa madhabahu inakugeukia. Na makanisa kwamba Mwenyezi Mungu alituma manabii waonaji kuionya Israeli na Yuda akisema, acheni njia zenu mbaya, mkatii amri zangu na maagizo yangu kufuatana na sheria nilizowapa baba zenu na ambazo niliwapeni kupitia kwa watumishi wangu manabii. Amen. Haleluya. Mungu wa maeneo haya, sikia, walikuja na miungu pasta, walikuja mataifa na nguo zenye walikuwa nazo, walikuja na miniskirt Samaria, wakaanza kuvaa miniskirt. Mungu akakasirika, akasema hawa ni watu wa wapi? Ni makahaba ama wametoka wapi? Mungu akatuma simba. Wakitoka kanisani, mtu anamuuliza kwamba unatoka wapi, hata sio lazima uulizwe. Mtu anakuona unatoka kanisani, anajua unatoka kanisani. Kwa hii nyumba hakuwezi kuwa na nuru kabisa. Kuna watu wachache hapa ambaye mpaka lazima waendelee kumulikiwa nuru na hiyo taa, waendelee kumulikiwa. Wakishamulikiwa kuna wengine wanakuja. Ndio unaona kwamba mpaka lazima ujue maeneo mami. Kimwamini Yesu, hata kama hukusoma utaongea Kizungu. Ukimwamini Yesu, hata kama hukusoma utapata kazi nzuri. Kelele. Amen. Mazuri, upokee roho nzuri, roho ya kuponya kigogoro, roho ya kuponya mataifa, roho ya kuponya Ruaka. Mahali unakaa, mahali umeoleka, Mungu akupatie neema, upenye, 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 upenye kwa ndoa yako. Amen. Tunawaona leo, tunawaona kila simba ambaye ameingia,